Dhamira ya kwanza ya jukwaa letu ni kusogeza taarifa kwa wananchi. Dhamira ya pili ni kutengeneza uwazi, transparency, watu wajue walipo kimeingia kiasi gani na kimefanya nini. Lakini dhamira ya tatu ni kuonyesha accountability, uwajibikaji. Kila taasisi itawajibika kutoa taarifa na hivyo kuwafanya kila watumishi wa taasisi husika kuwajibika kwa kasi, ili kila inapohitajika taarifa ya taasisi husika wawe na jambo la kusema kwa umma. Kwa hiyo accountability itaongezeka. Lakini pia hii itaziba vacuum, ombwe la taarifa hasi dhidi ya kazi zinazofanywa na serikali, kwa sababu watu wanazo taarifa sahihi, sasa hawatoyumbishwa na taarifa za kutengeneza katika maeneo mbalimbali, na hii itarahisisha. Lakini mwisho kabisa tutachochea huduma. Kila mafanikio yanapopatikana, maana yake yanatengeneza ustawi wa watu wetu, yanaboresha huduma kwa watu wetu na yanatengeneza maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, na hiki tunachokifanya sio kwamba serikali inajipendekeza kwa wananchi. Tunachokifanya serikali inafanya wajibu wake kwa wananchi, kwa sababu serikali hii ni mali ya wananchi, inachaguliwa kwa kura za wananchi na inaendeshwa kwa kodi za wananchi. Kwa msingi huo, serikali kurudisha feedback kwa wananchi ni wajibu wa msingi kuliko wajibu mwingine wowote, kwamba yule aliyetupa kura na yule anayelipa kodi ndiye aliyerudishiwa mrejesho wa kazi aliyoomba ifanyike. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi kwa wilaya ya Iringa, katika majimbo yetu yote, tarafa zetu zote, mitaa na vijiji na vitongoji vyetu vyote, ili kila mwana Iringa awe na taarifa sahihi za mafanikio yaliyofikiwa ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo niwashukuruni sana, niwatakieni kila la heri na tuendelee kushikamana katika ujenzi wa taifa letu. Iringa imara tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Asanteni sana.